Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya tukio kubwa la kimichezo ambalo tunaendelea kuliangazia kiundani zaidi ni kuhusiana na mchezo ambao uliweza kuchezeka siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 12 mwaka 2021, ambapo mchezo huu uliweza kuchezeka katika uwanja wa Mkapa majira ya saa 1 usiku, ukaikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold, ambapo Simba Sports Club walifanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-1, ambapo ifahamike magoli ya Simba yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, ambapo wafungaji katika dakika ya 9 alikuwa ni Peter Banda, huku dakika ya 56 mchezaji Mzamiru Yassin aliweza kuiandikia Simba Sports Club bao la pili. Lakini kwa upande mwingine Simba Sports Club waliweza kuruhusu goli kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la usi mwingine ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Juma Maazi dakika ya 66. Lakini wakati mchezo unaendelea dakika ya 85 klabu ya soka ya Geita Gold waliweza kupata goli kupitia kwa George Mpole, ambapo George Mpole ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuisaidia klabu ya soka ya Geita Gold kupata bao la kusawazisha. Lakini mwamuzi wakati anayetokea mkoani Morogoro, hapa tukienda kumwongelea moja kati ya waamuzi ambao wanajua sana kuchezesha, ni masenior player katika swala la kuchezesha, Martin Sanya aliweza kulikataa goli hilo akidai kwamba mchezaji Shomari Salum Kapombe aliweza kusukumwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la George Mpole kabla ya kushinda goli hilo na Martin Sanya kulikataa. Ifahamike sakata hili tumeona limeweza kuchukua ukurasa mpya na siku ya leo limekuwa ni habari ya mjini na lina trend kweli kweli, kwa sababu ukiangalia waamuzi wamekuwa na makosa ya kujirudia rudia. Ngoja tukujuze alichokisema George Mpole mfungaji wa bao kuhusiana na swala la kumsukuma Shomari Salum Kapombe. George Mpole kuhusu goli lake kukataliwa na mwamuzi Martin Sanya anasema hivi: binafsi lile lilikuwa goli kwa sababu Kapombe sikumgusa kwa nguvu, ilikuwa migusano ya kawaida. Kila mwamuzi ana jicho lake la kuona nini afanye. Wanaopewa fursa katika swala la kuchezesha michezo ya ligi kuu Tanzania basi ligi kuu Tanzania bara na wasichezeshe kwa mazoea. Ni maneno mazito kutoka kwa George Mpole akidai kwamba yeye alimgusa tu Kapombe na si kumsukuma kama Shomari Salum Kapombe alivyoweza kujirusha. Sasa kupitia kwa moja ya viongozi wa serikali, hapa tukienda kumwongelea mbunge kutokea katika moja ya mkoa, hapa tukienda kuongelea mkoa wa Njombe katika wilaya ya Makete, hapa tukienda kumwongelea Festo Richard Sanga ambaye ni shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba, ameweza kuliingilia kati sakata hili, ambapo Festo Richard Sanga mbunge kutokea Makete mkoa wa Njombe, kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuandika maneno yanayosema hivi: mimi ni mwana Simba 100%. Vijana wa Geita wamedhurumiwa, goli lao halali. Kiufupi tumebebwa. Mtazamo wangu umejikita kimwana michezo na sio kiushabiki. Hayo ni maneno mazito kutoka kwa mbunge wa Makete. Hapa tukienda kumwongelea mbunge anayetokea katika mkoa wa Njombe Festo Richard Sanga ambaye kwa sasa ni mmoja ya viongozi katika serikali ya Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wake ameweza kumkataa na maamuzi ya refari Martin Sanya akidai kwamba kikosi cha timu ya soka ya Simba kiliweza kubebwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine goli aliloshinda George Mpole ni goli halali katika kikosi cha timu ya soka ya Geita Gold. Kwa hiyo kwa mtazamo wa Senator Sanga huyu mkuu ni mbunge Senator Sanga anasema kwamba Simba waliweza kubebwa akiwa ni kiongozi wa serikalini ambaye ni mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba, ameweza kupingana na maamuzi ya Martin Sanya. E bwana, kama ulifanikiwa kuutazama mchezo wa Simba dhidi ya Geita Gold, hebu tuambie nini mtazamo wako? Je, kweli Shomari Salum Kapombe aliweza kusukumwa ama George Mpole alishinda goli halali? Dondosha maoni, nini mtazamo wako, ili tuweze kumalizana na sakata hili, tuendelee na mambo mengine. Dondosha maoni hapo katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.